Sauti iko juu. Sawa. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka Migori. Mimi ni Raila Damu. Sasa mada ya kwanza ni conflicts between Gachagua and Ndindi Nyoro. Ama mimi kama conflicts kwa hapo, mimi na support 100%. Wakikuyu wameshapima akili ya watu kwa hii nchi ya kutosa. Kama Wakikuyu wanaweza pigana, asante Mungu. Kama wanaweza pigana, Ndindi Nyoro anaweza toka nje aseme Gachagua ni mbaya ama hajasoma. Asante Mungu. Tena asante mara tatu. Hata ikifika 2027, pia wako iko baridi. Saa hii wa vijana wamekaa hapa. Umesikia vile huyu aliongea? Ati kazi ama contract utapewa according to mahali uliweka kura yako. Eh? It means hata kama umesoma na ulipea Raila Amolo Odinga kura na mtu hajasoma na kupea Raila Amolo Odinga kura, alipea Ruto kura, hati sasa huyu ndiye atakuwa manager. Umejua kuna vitu zingine lazima tufikirie kama Wakenya. Lazima tuangalie tunaenda wapi na tumetoka wapi. Saa hii unapeleka mtoto shule na mtu ako kwa majani chai huko, amejificha huko Central, hataki kusoma, at long last yeye atakuwa engineer. Eh? Ulisikia kitu nani alisema? Kindiki alisema hata kwa hizi mamijengo hizi magorofa watu wanajenga, kuna watu wako hapo wameshika contract na mtu hajasoma, hata jui hata kusoma, na yeye ni engineer. Hiyo ndiyo kitu huyu Gachagua ameleta. Mimi kitu kama hiyo sitaki, na sitaki kama ni ngumu, wana watu wa Azimio wagawe Kenya. Unaona? Tumechoka na mtu unasoma na kuna kazi. Nikiingia kwa hii mambo ya prayer ya Raila Amolo Odinga, mimi Raila Amolo Odinga akisema ni prayer, mimi nitaenda. Mimi siwezi kosa kuenda. Almost nitakuwa nyuma yako na Mr. Kanga ninajua atakuwa mbele, mimi nitaenda. Hata kama nikukufa, mimi nilizasika baba yangu na niko na kijana. Sasa hata nikikufa kwani kuna shida? Eh? Juu unaona hii maisha ya Kenya ni ngumu, hata mtu alikufa kitambo anasikia poa kuliko we mtu anatembea. Mtu ako kaburini anasikia poa hata kuliko mimi natembea saa hii. Juu mimi nafikiria wale wako kwa nyumba watakula nini, na mimi sina kakitu. Hiyo nyumba utaingia aje? We ni mwenye nyumba, unasema we ni mwanaume na una kazi, na bado unakuja hapo unatoa mdomo yako ani Ruto, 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 Ruto. Ruto, na umekaa hapa kwa mawe. Tunyamaze. Umejua kuna vitu zingine we have to say the truth. Hata kama utakufa, ukufe. Umejua better ufanye saa hii, lakini itakuwa suda ikifika 2032. Raila angesikwa. Saa hii kuna suda ungekuwa unatoa bota Raila Odinga. Hata wewe unakaa hapa mtu akikuuliza unatoka kaunti gani? Mimi mara natoka Kakamega, mara natoka sijui Central, sijui Nyeri. Na bila Raila Odinga, wewe ungejua hiyo kaunti ni nini? Lazima unyamaze. Ukiona mzee Raila Amolo Odinga anaongea ama anafanya kitu, wewe nyamaza na umfuate. Unaona? Hakuna siku Raila Amolo Odinga ameshapeleka Wakenya kwa shimo. Hawezi ingia, anaonanga mbele. Wewe hakuna mbele unaona? Eh? Hata saa hii umekaa hapa na 50 ndio uliacha kwa nyumba.
Ujui hata kama samaki itakuja, we kula samaki, waje kuangalia kuuliza bibi, samaki ilitoka wapi na uliacha 50. Sawa? Bado kama bado naongea kwa prayer Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba. Baba, mimi nakuomba hii rali zako. Nakuomba sana. Mimi kama Kennedy Songa bado nakuomba. Kama hizi marali ndizo inaweza fanya bei ya unga irudi chini, hata Mkikuyu Mkale pia anunue bei ya unga kwa 70. Raila Amolo Odinga, achana hizi mambo hizi vitu. Juu hata hao Wakikuyu watasikia poa. Na kama hizi rali ni ya kuingia State House direct, hata leo baba Raila Amolo Odinga ungeweka rali tungekuja. Lakini kama ya kuweka bei za vitu chini, usiende, achana hizo rali, tukae tuende kazi, kila mtu ang'ang'ane na maisha yake. Walikuwa naimba si uchawi, si uchawi. Kwani sasa leo ni uchawi? Alafu mambo ya MPs wa Nyanza, ati unasema wakiingia UD, bwana, unajua Jaluo? Unajua Jaluo? Mtu Jaluo, acha Jaluo crossbreed. Unajua Jaluo kweli? Mtu mamake ni Jaluo na babake ni Jaluo, guka yake ni Jaluo na soso bado ni Jaluo. Eh? Jaluo ule ako na ndevu. Eh? Kama mimi Kennedy Songa. Bwana, huyo Jaluo huwezi nunua hata ulete pesa ngapi. Huyo Jaluo peke yake ndiye anaweza sema mimi sipigi kura Nairobi. Hiyo siku ikifika nitapigia Raila Amolo Odinga kura. Mtu kama mimi 5000 nilitoa nikienda mpaka Migori kupiga kura. Na sili na sitalia juu nilipigia Raila Amolo Odinga. Mtu unapenda hata kuliko baba yangu. Sababu gani? We bado 1 hour naongea. Sababu gani napenda Raila Amolo Odinga kuliko baba yangu? Juu mtu anasema hii niko na damu ya baba yangu, mara oh nadanganya. No. Baba yangu nililia tu masaa alikufa akapelekwa kaburini, ndiye Kennedy Songa alilia. Lakini Raila Amolo Odinga nililia kwa hii kiwanja kama bado anatembea. Machozi ilitoka mpaka saa hii mimi sionangi news. Mimi nasikia uchungu nikiona Ruto anaongea. Bwana, wacha niongee hata kama after hiyo Kanga anaomba, Okanga kisha ataongea, mimi kesho naenda job. Sasa wa vijana, wasichana, unaona kusema tu kweli, hata hao wasichana unaona hapa ni warembo sana na wamesoma na wana kazi. Kazi ni kukuja hapa kushika watu, hiyo kitu kadogo wamepata wagawe. Au atie katieko. Sasa hata usiseme hata nimeongea mbaya. Baba kazi hakuna, hata ukikaa naye chini atasema kazi hakuna. Unaona? Hata hawa mama wanauza hapa. Bwana, unaweza kaa na hiyo miwa yako umetengeneza 50 bob, utakula na utalipa school fee. Bwana Gachagua, wacha kupima watu. Na Wakikuyu, mimi kama Kennedy Songa, bwana, hiyo tribe bwana nachukia, walidanganya sisi.